Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya EC Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inahusu watu wakubwa watatu ambao wanatokea nchi za Afrika Mashariki. Mmoja anatokea hapa nchini Tanzania, anafahamika kwa jina la Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, au tunaweza tukamwita Simba, tunaweza tukamwita Jini vile vile. Hayo ni majina yake ambayo anapenda kuyatumia kwenye sanaa yake hii ya muziki. Pia vile vile kuna mwingine anatokea pale nchini Kenya, mji wa Nairobi pale, mji wa Mombasa sole, mji wa Mombasa pale, anafahamika kwa jina la Tanasha Dona. Huyu pia ni mwanamuziki, pia vile vile ni mwandishi wa habari na anajihusisha na mambo ya fashion katika jinsia ya kike. Pia tuna huyu mwingine watatu hapa anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady. Sasa huyu Zari the Boss Lady anatokea pale nchini Uganda. Pia huyu ni mfanyabiashara na anajihusisha na social market. So kuwa nami karibu mwanzo hadi mwisho ili kupata kila habari na kila info ambazo zinatufikia kwenye hii channel. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila habari ambazo zinatufikia kwenye hii channel. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea kwa baina haya ya watu watatu ni kitu ambacho cha kustaajabisha kidogo au cha kuchekesha au cha kufurahisha miongoni mwa hawa watu watatu. Kama unavyofahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mapenzi na Tanasha Dona, alikuwa na mapenzi na Zari the Boss Lady, alikuwa pia na mahusiano pia na Wema Sepetu, Hamisa Mobetto. Hao wote ni ma ex girlfriend wake ambao walipita katika mahusiano yake ya Diamond. So kitu ambacho naweza kukuletea sasa hivi hapa ni kuhusu mahusiano ambayo yapo sasa hivi kati ya Zari the Boss Lady, Tanasha Dona na Diamond Platnumz. Kitu ambacho kilikuwa kama siri baina ya Zari the Boss Lady na Tanasha Dona na Diamond Platnumz leo kimewekwa wazi kupitia pale mtandao mmoja wa kijamii ambao unafahamika kwa jina la Instagram. Kuna mbea mmoja ameweka wazi siri hiyo. So siri hiyo ambayo inahusu Zari the Boss Lady kuachana na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz kuwa na Tanasha Dona. So fuatilia na mimi na kuwa mwanzo hadi mwisho nikupe hiyo siri ambayo imemtenganisha Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo basi hiyo siri yenyewe ni kwamba Zari the Boss Lady ana mahusiano na Diamond Platnumz. Walikuwa wapo kwenye show moja hapa jijini Dar es Salaam pale Mlimani City. Hivyo basi Tanasha Dona akatokea kwenye hiyo show na kusema kwamba anahitaji kucheza na Diamond Platnumz. So Tanasha Dona alicheza na Diamond Platnumz na vile viuno ambavyo Tanasha Dona alikuwa akimkatikia Diamond Platnumz ndio vilisababisha mpaka Tanasha Dona akawa na mahusiano na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akaachana na Zari the Boss Lady. So hizo info tunazipata kwa Mange Kimambi kwamba ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba viuno vya Tanasha Dona ndio vilimchanganya Diamond Platnumz na akawa ameweza kumwacha Zari the Boss Lady na akawa na Tanasha Dona. Ndio maana mpaka leo Tanasha Dona haelewani kabisa kabisa na Zari the Boss Lady kutokana na kwamba amemnyang'anya mpenzi wake huyo kutokana na viuno vyake. Na kama tunavyofahamu kwamba Zari the Boss Lady alikuwa si mtu sana sana wa kufagilia fagilia au kupenda kucheza mziki. Hivyo basi alikuwa anamwachia uwazi mkubwa au upenyo mkubwa Diamond Platnumz kufanya starehe za mziki akiwa anacheza na watu wengine tofauti tofauti. Hivyo basi Tanasha Dona alitumia hiyo nafasi au huo mwanya kumpata Diamond Platnumz kwa sababu alimkatikia viuno vya maana mpaka Diamond Platnumz akasema huyu ananifaa kuwa girlfriend wangu. Ndio maana Zari the Boss Lady wakaachana kutokana na hiyo sababu. So baadhi ya watu walikwenda kucomment kwenye hiyo page ya Mange Kimambi na kusema kwamba Zari the Boss Lady ni mtu mzima, hawezi kufanya haya mambo ya show off kama Hamisa Mobetto au Tanasha Dona. So hivyo na watu wengine wamecomment kwa kusema kwamba Tanasha Dona ni bado binti mdogo sana, hivyo anaweza kufanya hivyo vitu vya kukata viuno mbele za watu na kumchezea Diamond mbele za watu bila kuona haya, bila kuona aibu. Lakini kwa Zari the Boss Lady imekuwa ngumu kuonyesha hivyo vitu kwa wazi. Ndio maana Diamond akapagawa au akaona ni jambo la ajabu. Mfano watu ambao wamekomenti kwenye hiyo post ambao wameposti Mange Kimambi, kwa mfano Innocent Mveyange hapa anasema kwamba Bwana Mange Kimambi, hebu tuwekee stori za maana, achana huyo stori za huyo mzee Zari the Boss Lady. Ya huyu mwingine Dimoso Dimoso anasema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina yake, sio Tanasha Donna. Pia kuna mwingine hapa ana comment vizuri na amesema kwamba Diamond Platnumz ndiye mwenye maamuzi ya mwisho kuwa awe na nani kati ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna. So comment ni nyingi sana na siwezi kuzimaliza nikisoma zote hapa. Hivyo basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila habari. Na pia dondosha comment yako hapo kwenye comment section ili kuonesha ushirikiano wako kwenye hii post. Hivyo basi nakukumbusha tena, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ili ndio subscribe kwa kupata info na kila update ambazo zinafikia kwenye hii channel. It's your boy Eli Chapo, I'm out.